Kuna kipindi nilifundisha ni mtu gani ambaye yuko salama zaidi kuliko mtu yote duniani. Nikasema ni nani? Ni Mkristo aliyeokoka.
Amina.
Kwa sababu gani? Mungu anasema mtu akiokoka, yeye anaingia ndani ya huyo mtu na huyo mtu anaingia ndani ya nani? Maanake hakuna mchawi anaweza kukuloga isipokuwa labda mloge kwanza Yesu.
Amina.
Hakuna mtu anaweza kukuua isipokuwa labda muue kwanza Mungu. Kama katika Timotheo vizuri, anasema hivi, yeye asiyepatikana na mauti, ambaye ni wa milele, ameketi katika nuru isiyofikiwa na watu.
Amina.
Hakuna ambaye amemwona wala atakayemwona. Utukufu na heshima ni vyake milele.
Amina.
Fikiria, upo na huyo Mungu ambaye naye amekaa ndani ya nuru. Je, giza litakuja na kukushinda? Giza amekaa katika nuru, anakushinda giza. Na ndio maana kwetu sisi tuliookoka ushindi umeshakuwa guaranteed. Giza haliwezi kukushinda, mauti haiwezi kukushinda. Chochote ambacho Mungu alikishinda akakupa wewe tena access ya kujificha ndani yake, hakiwezi kuja na kukuletea madhara, ila utaangamia tu kwa kukosa ufahamu. Ukikosa ufahamu, tayari ni access ya adui kukufanya chochote. Kwa sababu gani? Ukikosa ufahamu, maanake hutakuwa na imani juu ya yeye aliyesema au juu ya yeye aliyekuweka hapo. Na ukikosa imani, Mungu afanye kazi na wewe. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Mungu anajidhihirisha na anathibitisha kile alichokifanya kwa ajili yako tayari na kile utakachomuomba ukiwa na yeye, kwa sababu umemwamini. Imani ni kuwa na uhakika juu ya mambo unayotarajia kwa huyo Mungu ambaye ameshakwambia yeye yuko wapi na wewe upo wapi, kila kitu kiko vipi. Hasa ule ufahamu na ile awareness ndio inakusababishia wewe uwe na maisha ya ushindi kila inapoitwa leo. Kwa ifikia wakati, be aware, jua tutambua, nimezungukwa na wingu la malaika, nipo na Bwana wa majeshi, hakuna kitakachosimama juu yangu.
Amen. Amina.
Biblia inasema hawa sio roho watumikao kwa ajili ya kuwahudumia waliorithi wokovu.
Amina.
Haleluya!
Amen.
Hapo ulipo mtu wa Mungu, you have no idea kiwango gani umezingirwa, kiwango gani Mungu ameachilia chochote kinachotakiwa uwe nacho ili uwe salama, lakini pia amesha provide chochote unachokihitaji.